Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho yako inaweza kuona miaka 5 mbele, inaweza kuona miaka 2 mbele. Usipuuze sauti ya roho yako. Mwambie jirani yako usipuuze sauti ya roho yako. Mwambie tena, sitapuuza sauti ya roho yangu. Aha. Bwana asifiwe sana. Na najua kuna wengine hiyo sauti imeongezeka zaidi baada ya kusikia hivi. Usipuuze. Fanya maamuzi. Amen. Twende kwenye swali la pili, kundi la pili la maswali. Tulikuwa tunaangalia kundi la kwanza la maswali. Kundi la kwanza la maswali ambao ni maswali ya thamani. Kundi la pili la maswali ni maswali ya msingi. Kundi la pili la maswali nimeaita maswali ya thamani. Maswali ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini unaelewa vizuri na unapata kitu ambacho kitakusaidia kwenye maamuzi, si ndio? Amen. Maswali ya thamani. Maswali ya thamani au swali la thamani. Sasa hapa swali la thamani mojawapo ni hili. Je, hayo mahusiano yanakuongezea thamani au yanakupunguzia thamani? Hayo mahusiano yanakuongezea thamani au yanakupunguzia thamani? Yanaongeza thamani yako au yanaipunguza thamani yako? Sasa nikielezea utanielewa zaidi. Nikieleza utanielewa zaidi. Na hili swali la thamani ni baada ya maswali ya msingi. Kwa baada ya kuwa umejitathmini na umeona labda maswali ya msingi yako mahali pake, na unaona kwa kweli kwenye yale maswali ya msingi nimempa tiki. Sasa tunaingia kwenye kipengele cha pili cha maswali ya thamani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani ya kijana, ya mtu, ya binti tunaweza kuitafuta kwenye maeneo kama manne. Ili nieleweke kwenye hiki kipengele, ni muhimu tujue hii thamani unaiangalizia wapi. Thamani ya kijana au binti inaweza kutafutwa kwenye eneo la kwanza ni kwake yeye binafsi. Kwake yeye binafsi. Kwa kila kijana na binti ni lazima kwanza yeye mwenyewe ajithamini na kujiona wa thamani. Kwa kama kuna mtu yeye mwenyewe hajithamini na kujiona wa thamani, hii ni shida, ni tatizo la msingi. Ni tatizo la msingi. Ndio maana moja ya kazi ya mzazi kwa binti yake au kwa kijana wake ni kuhakikisha binti anajiona yeye ni wa thamani. Sasa unajua kila mtu ana definition ya thamani, na hii ni kazi ya mzazi kumwelezea mtoto maana ya thamani. Bwana asifiwe sana. Sababu unaweza kukuta kijana binti anaambiwa tu kule nje labda wewe una sura mbaya, alafu yeye ile ndio definition ya thamani, kwamba watu wakiniona na sura nzuri nina thamani, wamesema nina sura mbaya sina thamani. Kwa hiyo ni kazi ya mzazi, anapaswa kumuonyesha binti kama ni binti thamani yake, kwa huyu binti kujitambua yeye ni wa thamani. Ninaeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati mwingine mtu kuwa na upungufu au udhaifu fulani, kama mzazi asipokuwa makini, inaweza ikampelekea yule mtu kuona hana thamani na mwisho ikaja kumwathiri kwenye mahusiano yake. Sasa ili mtu ahusiane kwa usahihi, ni lazima kwanza yeye awe anaitambua na kuiona thamani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua hili ni tatizo, kwa sababu kujithamini ndio msingi wa kuishi maisha ya thamani. Kujithamini ndio msingi wa kuishi maisha ya thamani. Hauwezi Kuishi maisha ya thamani wakati wewe huioni thamani yako. Ili niishi maisha ya thamani, lazima mimi nijithamini. Kwa nikijithamini mimi, nitaidisplay thamani yangu kupitia maisha yangu. Sasa kuna watu wao hawajioni wana thamani, anategemea thamani yake kutokea kwa mtu anayehusiana naye. Huyu tayari ameshaanza kufeli kwenye eneo la mahusiano, hata kama hajaingia kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Watu watakuthamini kwa kiwango ambacho unajithamini wewe na kwa kiwango ambacho unaidhihirisha thamani yako. Kwa mfano, unakuta kuna mabinti, yeye anajiona mbaya, yeye anajiona mbaya. Yaani yeye akijiangalia hivi kwenye kioo, yeye mwenyewe anajiona. Sasa nani akuone mzuri? Yaani wanauliza wadada. Kwa mfano, kuna mabinti yeye tu anajiona hana thamani. Sasa kama yeye anajiona mbaya, kwa namna yote ile hatajipresent kama wa thamani, kwa sababu tangu mwanzo yeye anajiona hana thamani. Kwa hiyo anaitafuta thamani kwa mtu anayehusiana naye. Unajua nini kitatokea? Akipata mtu ambaye atamuonyesha thamani ambaye yeye alikuwa ajioni. Kwa mfano, mtu ambaye yeye tu anajiona mbaya, akipata mkaka akamwambia we ni mzuri, yani utashangaa usiku mzima anawaza, aliniambia mzuri. Kwa kesho atajisogeza karibu ili aambiwe tena nani? Yule kaka kama ana nia yake atapata kila anachotaka kwa yule binti, kwa sababu amepata loophole. Ameipatia wapi? Huyu yeye mwenyewe hajioni mzuri. Sasa kama wewe unajiona mzuri, mimi nikaja nikakwambia wewe ni mzuri, sasa kuna habari mpya hapo. Lakini kuna wadada wamepoteza usichana wao kwa kuambiwa wazuri. Yaani jamaa alimwambia asubuhi mzuri, mchana mzuri, usiku mzuri. Kesho asubuhi mzuri, mchana mzuri, usiku mzuri. Kukuambia mzuri hakuongezei uzuri. Kama ulikuwa unajua ni mzuri, haitakupa shida. Lakini kuna watu wakijicheki tu. Na unajua wengine sasa ndio wanaingia gharama. Yaani unakuta mtu anajitahidi kujibadilisha. Yaani alikuwa hivi, anataka ajipeleke hivi, baadaye ajipeleke hivi. Wengi huwa ni shida za huku ndani. Kuna thamani yake haioni. Ndio maana anaitafuta mahali pengine. Yaani yeye ndani yake anajiona yeye sio mzuri, alafu watu wa aina fulani ndio wazuri. Kwa hiyo anajaribu kutafuta kuwa kama mtu wa aina fulani ili aonekane mzuri. Bwana asifiwe sana. Na hapa sasa ndio matatizo mengi huwa yanaanzia. Kwa sasa mtu wa aina hii ambaye yeye mwenyewe haioni thamani yake, akipata mtu ambaye akaionyesha ile thamani kwa kusudi baya, huyu mtu ataanza kuwa tegemezi kwa huyu mtu anayehusiana naye kwenye swala la thamani, na hapo ni tatizo kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kujionyesha thamani wakati wewe huioni. Huwezi kuionyesha thamani yako wakati. Kwa hiyo muonekano wako, kuvaa kwako, kutembea kwako, kuongea kwako hakuwezi kuzidi unavyojithamini. Kama haujithamini, hata kuvaa kwako kutakuwa ovyo ovyo. Si unajua kuna wale mabinti wanasema mimi sijali bwana. Yaani unakuta msichana ovyo ovyo tu, utafikiri sio msichana. Anavaa ovyo ovyo, anatembea ovyo ovyo. Maana yake nini? Kuna namna yule aioni thamani yake. Mtu ambaye anajiona yeye ni wa thamani, hata anavyojipresent ni kama mtu mwenye thamani, kwa sababu huwezi kuionyesha thamani ambayo wewe huioni. Ndio maana cha kwanza lazima mtu aanze kuiona thamani yake yeye binafsi. Lazima binti kama ni binti ajione mimi. Na kwa nini naongelea mabinti sana? Hii tatizo liko sana kwa mabinti. Mwanaume ukiona unachanganyikiwa kwa kuambiwa wewe handsome, ujue akili yako ina shida kidogo.
Sasa mimi unaniambia handsome, eti ndio nachanganyikiwa sasa. Lakini wasichana wengi kuna namna lifestyle zao zimewaonyesha kwamba hajakamilika fulani hivi. Kwa wengi kabisa hawajioni thamani zao. Kwa hiyo wanajaribu kuitafutia mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muonekano wako, kuvaa kwako, kutembea kwako, kuongea kwako, kuinteract kwako na watu wa jinsia tofauti kunategemea tu na unavyojiona thamani. Na unajua mtu ambaye anajiona thamani yake, unajua kuna watu anavyojipresent ni kama mtu mwenye thamani, kiasi kwamba ule ujasiri anaojiamini na anavyojiona ni wa thamani, unajiuliza mara mbili mbili, inawezekana kuna kitu sioni vizuri. Yaani kama ni kijana wa kiume alikuwa anamuona mbaya, lakini yule binti anavyojipresent kwa namna anavyojithamini alivyo na nini, yule kijana anasema itakuwa mimi ndio sioni vizuri, yule atakuwa ni mzuri kuliko anavyoonekana. Kwa sababu gani? Anavyojipresent. Bwana asifiwe sana. Kwa huwezi kuileta thamani. Ndio maana msingi wa kujithamini unaanzia wewe unajionaje. Wewe unajionaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uioni thamani ni ngumu sana unajua huwa nawaambia wadada, kuna wadada ambao kama hapa tuseme hawa ni wadada wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Kati ya hao watano na yeye yupo hapo. Sawa? Alafu yeye upande wa pili kuna kijana wa kiume. Alafu tutolee mfano yeye ndio kijana wa kiume. Na nataka kutengeneza lugha fulani ya mfano. Yeye ni mdada kwenye kundi la wadada watano. Alafu yeye ni kijana wa kiume anayetakiwa achague mke kutoka kwenye hili kundi la wadada watano. Kuna wadada ambao hawezi kujichagua yeye. Yaani nimeeleweka huo mfano? Yaani yeye mwenyewe hawezi kujichagua, alafu anategemea kuna mtu atamchagua. Wewe mwenyewe kama ni chakula ukitaki, unataka nani akitake? Kwa hiyo unagundua thamani ya mtu inaanzia kwenye kujiona wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unakuta mtu, au kwa upande wa pili, tukirudi kwenye eneo la mahusiano, unakuta kuna mtu amekuwa anajiona wa thamani mpaka alipoanza kuhusiana na mtu fulani akaanza kujiona hana thamani. Kuna makundi mawili. Kuna yule ajioni wa thamani, alafu alipoanza kuhusiana na mtu fulani, yule mtu ndio akamfanya ajione wa thamani. Hapo kuna shida. Hayo mahusiano yana shida. Ikitokea huyu mtu atatumia hiyo weakness yake ya kutojiona wa thamani vibaya, kuna shida kubwa. Au ikitokea huyu mtu ataamua kuachana na huyu binti au huyu kijana, kuna shida. Kwa sababu gani? Huyu mtu alikuwa anajiona hayuko complete, hayuko kamili, akawa anaona yeye hayuko sawa kwenye eneo la thamani. Kwa hiyo kuna mtu amekuja amejaza ile nafasi ya thamani. Kwa hiyo huyu mtu akiondoka, huyu mtu ataona thamani yake imepungua. Ndio hao watu huwa wanajiua. Anajiona mimi na maana gani sasa ya kuishi bila yeye? Yaani mimi sina kabisa maana ya kuishi. Maana huyu mtu alikuwa haioni thamani yake kabla ya mtu. Lakini upande wa pili kuna wadada ambao amekuwa anajiona ni wa thamani, au kijana anajiona ni wa thamani mpaka saa alipoanza kuhusiana na mtu fulani. Alipoingia kwenye hayo mahusiano akaanza kujiona hana thamani bila yule mtu. Haya mahusiano pia yana shida. Maana yake huyu mtu namna anavyohusiana naye amemfanya ajione duni bila yeye, na hilo sio kusudi la mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua watu wengi wananielewa. Najua watu wengi wananielewa. Kwa hiyo ukiona baada ulikuwa unajiona ni wa thamani, ulikuwa unaona mwili wako ni wa thamani, ulikuwa unaona kuna vitu huwezi kufanya kwa namna ulivyo wa thamani, lakini baada ya kuanza kuhusiana na mtu fulani ukaanza kuona ni kama thamani yako imedrop, maana kuna shida mahali.
Ukaanza kuona tu unaweza kuvua nguo zako kumvulia kijana wa kiume nguo, wakati ulikuwa huwezi hata kuonyesha mapaja yako. Kuna tatizo kubwa mahali. Kwa sababu kwa namna ninavyojithamini siwezi hata kuonyesha mapaja yangu. Lakini baada ya kuanza kuhusiana unaona tu mwili wako wote unaweza kuonyesha. Kuna shida mahali, kuna shida ya kithamani mahali. Ninaeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahusiano sahihi, ukitaka kuhusiana kwa usahihi, yale mahusiano thamani yako haipasi kuwa tegemezi kwa mtu mwingine. Thamani yako haipasi kuwekwa rehani kwa mtu ambaye unahusiana naye. Mtu mwingine hapasi kuwa ndo anaibeba thamani yako. Thamani yako ni wajibu wako. Ninaeleweka? Usiunganishe thamani yako na mtu unayehusiana naye. Lazima ujue kwamba wewe ni wa thamani kabla ya huyo mtu, lakini pia wewe ni wa thamani hata bila huyo mtu. Wewe ni wa thamani kabla ya huyo mtu, na wewe ni wa thamani bila huyo mtu. Kwa sababu kuna watu wako kwenye mahusiano mabovu wanashindwa kuyaachia kwa sababu anafikiri yeye hana thamani bila yule mtu. Kwa maana yake kuna namna wamehusiana, yale mahusiano yamemfanya ajione yeye ni duni. Kila mahusiano yanayokufanya ujione duni, hayo mahusiano yana shida. Kila mahusiano yanayokufanya ujione duni, hayo mahusiano yote yanayokufanya ujione duni, hata kama ni mahusiano sahihi, mahusiano yote hayapaswi kuishusha thamani yako. Yanapaswa kuipandisha thamani na sio kuishusha thamani. Na kitu chochote cha thamani kinatunzwa, kinahifadhiwa. Kwa huwezi kuwa mwili wako ukawa na thamani usitunzwe, usihifadhiwe kwa ajili ya wakati sahihi. Kwa mahusiano yote ambayo yanakufanya uone mwili wako kuwa cheap, hayo mahusiano sio sahihi, kwa sababu yanaishusha thamani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata kama ni mahusiano yanayoonekana ni sahihi, hayapaswi kukushusha thamani. Na tunapaswa kufahamu sana kwamba hata kama mtu anakumistreat, anakutendea visivyo, haimaanishi kwamba wewe sio wa thamani. Unajua tatizo, tunachukulia thamani zetu kwa watu wanachotutendea. Lazima ujifunze kuchukulia thamani yako mahali sahihi. Kwa sababu kama unachukulia thamani yako kwa wanachokutendea watu, kwa hakika shetani anaweza kukuletea watu ambao watakutenda vibaya kiasi ambacho utajiona wewe ni takataka. Lakini ukweli ni kwamba wewe si takataka. Tunajua Yusufu alitupwa kwenye shimo la taka, shimo. Lakini haimaanishi ya kuwa na thamani, ni chuki za watu. Kwa watu kukumistreat haimaanishi una thamani. Kwa usije ukachukulia thamani yako kwa sababu ulihusiana na huyu mtu akakutendea vibaya, akakutreat vibaya. Ninaeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali la muhimu hapo, je, unaiona thamani yako tangu umeingia kwenye hayo mahusiano? Unaiona thamani yako tangu umeingia kwenye hayo mahusiano? Au unaona ni kama vile bila huyo mtu huwezi ishi? Kama unahusiana na mtu na ukikaa ukitulia unajiona kama bila yeye siwezi ishi, ujue tayari hapo kuna shida mahali inatakiwa irekebishwe haraka. Unachukulia thamani yako mahali pasipo sahihi. Kwa sababu hata mke, yani mimi nimeoa na miaka 17 kwenye ndoa, lakini hiyo kitu haiko kwenye akili yangu, bila yeye siwezi ishi. Hapana. Haimaanishi simpende, haimaanishi simthamini, lakini kuna mahali ambapo ni sahihi pa kuchukulia thamani. Kwa sababu mtu kama anajiona bila fulani hawezi kuishi, Maana yake huyo mtu ameuza thamani yake yote kwa yule mtu, kitu ambacho si sawa sawa. Tunaelewana watu wa Mungu? Biblia inasema kwa maana ndani yake tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wetu. Na wengine anashindwa kufanya maamuzi ya kutoka kwenye mahusiano mabovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anahisi bila yeye atazima. Wakati si kweli. Unaweza kuishi bila yeye. Sasa haimaanishi tusithamini watu tunaohusiana nao, lakini mahusiano sahihi ni pale ambapo thamani mbili zinakutana. Mimi ninajithamini na ninaijua thamani yangu, na huyu anajithamini, anaijua thamani yake. Thamani mbili zinakutana kwa lengo la mimi nimuongezee thamani na yeye aniongezee thamani. Kama unahusiana na mtu ambaye yani yeye anakuona wewe ni kama kupe, yani kwamba yeye hafaidiki chochote na wewe, yani hakuna kitu unaweza kumuongezea. Kuna watu anahusiana na mtu kwa namna ambayo yani wewe ujue umepata neema sana kuwa na mimi wewe. Yani unajua kuna watu wanahusiana kwa namna hiyo. Kwa hiyo anakufanya yani uwe mnyonge, yani nimepata tu neema mimi kuwa na yeye. Sio kusudi la mahusiano. Mahusiano kila mtu ana mchango kwa mwenzie. Kama mtu anajiona yeye ni superior afu wewe ni inferior, kwa hiyo anakutreat kwa namna ambayo uonekane wewe ni duni, alafu yeye ndio, hayo mahusiano sio sahihi. Sio sahihi. Hakuna mtu asiye na mchango kwa mwenzie. Hata kama huyo mtu ni mtu mkubwa sana, bado sio kwamba umepata neema kuwa naye. Maana yake una sehemu kwenye maisha yake, vinginevyo huo uhusiano utakuwa ni mgumu sana. Ndio mtu anakuwa kama sasa kama mtumwa wa mahusiano, kwa sababu hajioni thamani yake, anajiona duni. Uhusiano wote unaokufanya ujione duni, huo uhusiano una shida kubwa. Kwa wengine sasa mpaka wameamua kujirahisi miili yao, wakifikiri ndio anaongeza thamani. Kuna wadada lengo la kutoa mwili wake kwa kijana wa kiume ni ili anafikiri atapandisha thamani yake. Labda amehisi huyu kijana ana wadada kadhaa, labda anataka kuwa nao labda kwenye mahusiano. Kwa kwenye ile competition anaona labda ili nimpate nimvulie nguo. Maana huyu mtu hajui thamani yake. Kwa sababu mtu ambaye anajua thamani yake hawezi kutoa nguo zake ili thamani ipande. Kwa sababu kimsingi kinyume chake ndio sahihi. Mtu ambaye alikuwa anakuthamini kwa kiwango hiki, the moment analala na wewe kabla ya wakati, maana yake nje ya ndoa, ile thamani huwa inashuka hivi, inaendelea kushuka. Kwa wakati mwingine anafikiria akimvulia nguo thamani itapanda, kumbe ile thamani ndio anaiporomosha. Bwana asifiwe sana. Na kuna wengine anajua immediately, yani baada tu ya tukio, mbona ni kama siku hizi alikuwa ananitafuta mara 7 kwa siku, zimebaki 3. Unajua zile 3 ulishazivunja kwa kujirahisi. Ninaeleweka vizuri? Kwa hiyo thamani ya mtu haipandishwi kwa kujirahisi. Thamani ya binti au ya kijana haipandishwi kwa kujirahisi. Kwa mahusiano yote yanayokutaka utoe mwili wako ndipo uthaminiwe, hayo sio mahusiano sahihi. Hayo sio mahusiano sahihi, kwa sababu thamani haipandishwi kwa kujirahisi. Hayo mahusiano yanakupotezea thamani. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo tunaweza kuitafuta thamani ya mtu ni kwake binafsi. Lakini eneo la pili ambalo tunaweza kuipima thamani kwenye masuala ya mahusiano ni kwa jamii. Kwa jamii. Sasa kwako binafsi nimeongelea, jaribu kucheki unaionaje thamani yako baada ya kuwa kwenye mahusiano. Cheki inapanda au inashuka, unajithamini au unajiona duni mbele ya huyo mtu, unajiona duni au anakuongezea thamani, anakupa kujitunza zaidi au anakufanya uwe kama matumizi yake. Cheki hivyo vitu, hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni eneo la pili kwenye eneo la thamani.
Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Ninaamini umebarikiwa. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Kama umetumia ujumbe huu na unatamani kufuatilia mafundisho kupitia simu yako ya mkononi, tuandikie majina yako na mkoa uliopo au nchi uliopo kupitia kwenye WhatsApp namba 0754711247. Na baada ya hapo nao utaanza kupokea mafundisho kwenye inbox yako ya WhatsApp. Lakini pia unaruhusiwa kuwatumia mafundisho haya watu wengine wapendao. Asante sana na ubarikiwe. Amen.